Mahakama ya wilaya ya Butiama mkoani Mara mapema leo imehukumu watu wanne miaka 30 jela kati ya sita waliokuwa wakituhumiwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo inaelezwa Juni 16 mwaka 2023 walimvamia Butiku Gamba na kumnyang'anya shilingi 45,000, lakini pia kumsababishia majeraha mbalimbali katika mwili wake.
Nashukuru Mungu, leo shauri namba 29 la mwaka 2023 Jamhuri dhidi ya Jackson Masoya na wenzake watano limekwisha, ambapo shauri hili lilianza mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo washtakiwa sita walikuwa wanashtakiwa kwa kosa moja la unyang'anyi wa kutumia silaha kinyume na kifungu cha 287 ikubwa cha kanuni ya adhabu sura 16 iliyofanyiwa mapitio mwaka 2022, ambapo washtakiwa hawa mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023 walimvamia na kumnyang'anya Bwana Butiku Mgamba mkazi wa Butiama kiasi cha shilingi 45,000, na kabla ya kufanya tukio hilo walitumia mapanga kumjeruhi ili kuweza kujipatia hizo mali, hicho kiasi cha pesa, na walifanya hivyo wakiwa na dhamira ya kwamba wajipatie pesa nyingi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye wanafahamiana naye na ni mkazi wa Butiama hapo hapo, kwa sababu mhanga ni mfanyabiashara.
Kulingana na tukio lililotukia na faini waliosema kulingana na fidia ya matibabu, yote nimeisha rizika nayo, kwa sababu mahakama ndio iliyotoa adhabu yake kuadhibisha wale watu kulingana na matukio waliofanya.
Tokeo na hiyo faini ambayo amesema.